Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiku, mbunge wa viti maalumu, najibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia tarehe 31 Julai 2023, jumla ya Watanzania 11,242,736 wamepewa vitambulisho sawa na asilimia 55 ya lengo la kuwapatia wananchi 20,264,910 wanaostahili kupewa. Mpango wa serikali ni kuwagawia vitambulisho wa Tanzania waliobakia ifikapo Machi 2024. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwa nini serikali inachukua muda mrefu kutoa vitambulisho kwa Watanzania? Hamuoni kwamba mnawakosesha fursa mbalimbali ambapo kitambulisho ndio takwa la fursa hizo? Swali la pili, ni lini serikali itaoanisha data zote za msingi ili ziweze kusomeka kwenye kitambulisho hicho cha NIDA?
Kamwambie. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa masuala hayo mawili ya nyongeza. Naomba kutoa majibu kama ifuatavyo, lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Matiku, amekuwa mara kadhaa akifuatilia kuona namna ambavyo Watanzania wanaweza kupata vitambulisho ili kuweza kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali haijachukua muda mrefu sana kuweza kutoa vitambulisho kwa watu, na kama imechukua basi tulikuwa tuna changamoto, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni kwamba tulikuwa tuna upungufu wa mashine za kisasa ambazo zilikuwa zinatotoa vitambulisho kwa spidi kubwa. Lakini niwaambie wananchi na Watanzania kwamba sasa tumeshapata mashine bora za kisasa na tunakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanapata vitambulisho ili waweze kupata huduma. Na kwa sababu tunatambua sasa hivi kila kitu ni kitambulisho. Lakini chengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni changamoto. Nataka niwaombe Watanzania wote, Watanzania kamilisheni taratibu ili tuweze kupata vitambulisho. Kuna watu wanashindwa kutoa baadhi ya patikula muhimu za kutengenezewa vitambulisho, inakuwa ngumu kwetu kuweza kuwakamilishia. Lakini chengine Mheshimiwa, tumeona haja ya kuona kwamba kitambulisho tuna vingi, tuone namna ya kuviunganisha vitambulisho vikawa kimoja. Maanake hicho hicho ukawa una uwezo wa kutumia benki, hicho hicho ukawa unaweza kutumia labda pengine kwa pasipoti, lakini hicho hicho ukawa unatumia kama NIDA au kitambulisho chengine. Tumo mbioni kuona namna ambavyo serikali inapunguza changamoto hiyo. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Mbaruk.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa swala la nyongeza. Je, hatuoni kuna haja ya kuharakisha ujenzi huu kutokana na uhalifu ambao unatokezea? Swala la pili, serikali haioni haja ya kuongeza nguvu ya askari na gari kwa ajili ya doria? Asante sana.
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, najibu masuala mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Khatibu, mbunge wa jimbo la Bumbwini, kama ifuatavyo. Nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kazi nzuri anayoifanya, lakini kikubwa Mheshimiwa nimwambie tu kwamba haja ya kufanya haraka ya kituo hichi ipo na tayari jeshi la polisi kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tumeshawasiliana na wenzetu wa Mamlaka ya Bandari Zanzibar ili ikiwezekana haraka waweze kuanza ujenzi wa kituo hichi. Na Mheshimiwa Spika, niwaambie tu kwamba sio kituo hichi, kwa bandari ile maana yake lazima pale pawepo na watu wa uhamiaji, pawepo na ofisi za fire, lakini na hicho kituo cha polisi, ili lengo na madhumuni huduma za ulinzi na usalama katika eneo lile zipatikane. Lakini chengine, haja ya kuongeza askari ipo. Nimwambie tu Mheshimiwa kwamba awe na subra kidogo, kwa sababu vijana wetu bado wapo kwenye mafunzo, na juzi tu jeshi la polisi walitangaza nafasi nyingine, ili lengo na madhumuni tuongeze nguvu ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu yote ya Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Dr. Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kata ya Iselamagazi ndio makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, kuna kituo cha polisi ambacho kimejengwa enzi za mkoloni. Je, ni lini serikali itajenga kituo hicho?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba serikali inatambua uchakavu wa baadhi ya vituo vya polisi, lakini hata baadhi ya makazi ya askari polisi. Na kwa maana hiyo ndio maana serikali imo kwenye mbio ya kuhakikisha kwamba tunatafuta fedha ili tujenge vituo vio vya kisasa zaidi na viweze kutoa huduma kwa wananchi. Nimwambie tu Mheshimiwa kwamba serikali tutakapopata fedha Tutahakikisha kwamba kituo chake tunakipa kipaumbele ili wananchi waweze kupata huduma za ulinzi na usalama. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Esther Matiko kwa niaba ya Mheshimiwa Tendega.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, naomba sasa swali lake namba 96 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo